Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TV3, karibu katika nafasi nyingine ya kuweza kushuhudia mtanange mkali wa mwendelezo wa playoff kutafuta nafasi ya kusalia katika michuano ya NBC Championship League katika msimu wa mwaka 2024-2025. Kikosi cha Trans Camp akiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha Green Warriors. Dimba ni Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, mkoa wa Dar es Salaam, ambapo leo utapata fursa ya kuweza kushuhudia mchezo wa mkondo wa kwanza wa kutafuta nafasi ya kusalia ama kucheza michuano ya NBC Championship League msimu ujao. Kikosi cha Trans Camp akiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha Green. Timu zote mbili maskani yake makubwa ni mkoa wa Dar es Salaam. Trans Camp akitokea mitaa twalipo pale wilaya Temeke karibu kabisa na Sabasaba, lakini pia kwa upande kikosi cha Green Warriors ambao wanatokea katika mitaa ya Mwenge katika kambi za jeshi. Hizi timu zote mbili ambazo zinatokea katika taasisi moja JWTZ, wanamilikiwa na hizi klabu zote ambazo zinapata nafasi pia kucheza michuano ya NBC Championship League katika msimu huu, na walipata nafasi ya kuweza kutazama takribani michezo yao 30 ambapo walipata nafasi ya kuweza kupeperusha bendera zao kwa pande zote mbili. Ukitazama katika msimamo, timu zote mbili zikiwa katika nafasi mbili tu tofauti. Green Warriors katika nafasi ya 12 michezo 30 akiweza kupata ushindi wa michezo 7, wakiweza kutoka sare ya michezo 10, wakiweza kupoteza michezo 13 na akiweza kuvuna alama 31. Kwa upande wa kikosi ya Trans Camp katika nafasi ya 13 wakicheza michezo 30 wakiweza kupata ushindi wa michezo 6, wakiweza kutoka sare ya michezo 9, wakipoteza michezo 15, wakiweza kukusanya alama 27. Hao ni manahodha wawili wa kikosi, yuko pia Fahadi Idrisa kwa upande wa kikosi cha Green Warriors, lakini pia Mkongwe Kisatu kwa upande wa kikosi cha Trans Camp. Tukiweza kuanza na waamuzi wasimamizi wa mchezo huu ambao wataweza kutaathiri zile sheria 17 zote za soka, tukianza na mwamuzi wa kati ambaye ni Jafari Shaweji kutokea Pwani, lakini pia Ramadhani Kiloko kutokea Tanga, mwamuzi msaidizi nambari 1. Nambari 2 ni Mabruk Abubakari kutokea Tanga, lakini pia fourth official ni Abubakari Mtulo kutokea Dar es Salaam. Match commissioner ni Makshem Mzunda kutokea Mikumi Morogoro. Huyu ni mwamuzi mstaafu wa zamani ambapo leo atapata nafasi ya kuweza kuandika ripoti nzima ya mtanange huu katika mkondo wa kwanza. Picha ya kumbukumbu ikienda kupigwa na manahodha wawili kwa upande wa kikosi cha Green Warriors, lakini pia kwa upande wa kikosi cha Trans Camp yuko hapo Athman Kisatu, lakini pia yuko Salum Popo kwa upande wa kikosi cha Green Warriors. Green Warriors akivalia jezi zenye rangi ya kijani, lakini pia kwa upande wa kikosi cha Trans Camp akivalia jezi zenye rangi nyeusi. Tukianza na kikosi cha Trans Camp ambao ni wenyeji wa mchezo, Eric Mailo akiendelea kupata nafasi ya kucheza kama mlinda mlango namba 1, Peter Sunza akicheza kama fullback wa kulia, Omar Shabani akicheza kama fullback wa kushoto, Abubakar Saadi na Rashid Shila wakisimama katika eneo la ulinzi wa katikati. Eneo la kiungo yuko Hassan Twalib, yuko pia na Hassan Gumbo, lakini pia na Othman Kisatu. Eneo la ushambuliaji yupo
Oya, mimi narudi. Narudi oya.
Kaligea Wazanga, Lazaki Osmani na Idi Mbaga Momo, mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha African Lyon, Young Africa, JKT Tanzania, lakini kwa sasa akiwepo ndani ya kikosi hiki cha Trans Camp chini ya kocha Tandika, kiweza kutoa orodha ya wachezaji wake 11 ambao wapata nafasi ya kuweza kwanza.
Kwenye mabenchi, narudi kwenye mabenchi.
Tukienda pia kwa wageni wa mchezo huu kwa upande kikosi cha Green Warriors, mlinda mlango ni Fahadi Idrisa, lakini pia Kasim Kitwana akicheza kama mlinzi wa kulia, Zoku Mgala mlinzi wa kushoto, Hamisi Ibrahim akipata nafasi ya kuweza kuanza, lakini pia na Paul Kayambo. Eneo la kiungo yuko Salum Hamis, lakini pia yuko Sebastian Fanueli na Mgagula Hamisi. Eneo la shambuliaji akiongozwa na Ibrahim Koba, Omar Ramadhani Babatov, lakini pia yuko na Hamis Ngoengo. Hiyo ni orodha ya wachezaji 11 kwa upande wa kikosi cha Green Warriors ambao wamepata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza chini ya kocha Abdalla Mbonde msaidizi. Leo anakosekana Musa Omari kutokana na matatizo ya kifamilia, kwa hiyo timu itaweza kuongozwa na kocha Omari Mbonde kwa upande wa kikosi cha Green Warriors. Kwa upande wa kikosi cha Trans Camp, kwa wachezaji wa akiba yuko Ali Mpambika, lakini pia Ali Mzee, Halidi Masanga, lakini pia Saadi Dihile, Ramadhan Dunia, Salum Ramadhani, Mohamed Hussein, lakini pia na Samuel Mkongwe Kamuntu kwa upande wa wachezaji ambao wako katika benchi. Lakini pia kwa upande wa kocha Green Warriors, wachezaji ambao wako benchi yuko Omar Pande, Joseph Mtumbuka, Othman Ndoaza, lakini pia yuko Abdalla Mohamed Po Mashaka, Fluzulu Maganga, Jafari Kisoki, Christopher Mwaipopo na Saidi Musa Ronaldo, mshambuliaji wa zamani kikosi cha Young Africans, lakini pia na timu za taifa za vijana za Serengeti Boys. Hii nafasi nyingine ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kushuhudia dakika 90 za mchezo. Hilo ni benchi La upande kikosi cha Transit Camp likiweza kuongozwa na kocha mkuu SD Tandika ambaye atapata nafasi ya kuwepo katika benchi hili, ambaye alichukua mikoba ya kocha Saidi Lyakuka kabla mitanange 30 kuweza kukamilika. Tunachokisubiri ni kipenga cha mwamuzi wa kati Jafari Shaweji kutokea Pwani ambaye ataweza kuiongoza dakika 90 zote za mchezo. Mimi ni Fantastic Gwamaka, Bwewe Mkali, Mkongwe, Misuli ya Imani. Twenzetu tukazishuhudie dakika 90 za mchezo, tukianza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni TV3 ambayo unaipata ndani ya kamusi yako cha Star Times kwa channel ya 161, kwa kutumia kamusi yako cha antena 197 kwa kutufuatilia pia kutumia kamusi yako cha dishi. Endelea pia kutufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3 TZ ndani ya Instagram, TV3 Tanzania, Facebook na Twitter ambao wanapatikana kama X kwa sasa, lakini pia TikTok ni TV3 Tanzania, YouTube channel yetu TV3 Tanzania, subscribe upate nafasi ya kuweza kutazama mabao safi katika playoff hizi ambazo zinazopatikana ndani ya TV3 tu pekee. Kumbuka pia Copco FC watakuwa nakipiga leo dhidi ya kikosi cha Stand United cha Malawana katika mechi ambayo inapigwa Mwanza pale Nyamagana. Hivyo hii nafasi nzuri kabisa kuweza kuzitazama timu ambazo zinapambana kuweza kusalia katika michuano ya NBC Championship League. Ameanza vizuri kwa pande kosi, cheza vizuri kabisa mlinda mlango Fahadi Idrisa. Inakuwa ni kona ya kwanza kabisa. Kona ya kwanza kabisa wanaipata kikosi cha Transit Camp. Kona ya kuchongwa na Rashid Gumbo. Kabzula amewekwa mtu chini. Hassan Twalib fanywa madhambi. Hassan Twalib Kisimba fanywa madhambi. Hivyo ni kuwa huyo ni Hassan Gumbo, moja kati ya viungo hodari kweli kweli. Hassan Gumbo Mshishi Junior, mdogo wa damu kabisa wa Rashid Gumbo Mshishi Junior, mchezaji wa zamani ya kikosi cha Simba, Young Africans pia alipita baadhi ya klabu nyingine mbalimbali. Mpira wa adhabu unaenda kuchongwa huo kuelekea katika lango la kikosi cha Green. Hassan Twalib akienda kuchonga kuelekea katika lango hiyo. Chonga katika nafasi nzuri, Luka kichwa yuko chini. Fanya madhambi Razak Omar. Razak Omar msimu uliopita alitumikia klabu ya Umoja Mbuzini katika michuano ya ligi daraja ya kwanza kanda ya Unguja. Kapata nafasi pia kusajiliwa na kikosi cha Hard Rock cha Pemba, lakini pia akapata nafasi ya kuweza kupata mafunzo ya kijeshi, hivyo amepangiwa katika kituo cha kazi katika klabu hii Camp. Bado hajapata ajira ni kwa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ. Yuko na boli Kaligia Wazanga, lakini amekaa vizuri Kasim Kitwana. Kisatu kataliwa tena na Salum Popo. Weka maji ndani kumtafuta Momo Mbaga, amegonga kichwa. Kaa vizuri mlinda mlango Fahadi Idrisa. Ibrahim Koba. Omari Ramadhan Babatov. Omar Ramadhan Babatov. Cheza kwake Ibrahim Koba dhidi ya Abubakar Saad. Jaza maji ndani katika nafasi nzuri. Cheza Rashid Shila. Othman Kisatu. Mgalula Hamis katika nafasi nzuri sasa Ibrahim Koba. Imekataliwa ile na Peter Nsunza, fullback wa kushoto. Hivyo itakuwa ni mpira wa kucheza kuelekea katika lango la kikosi cha Transit Camp. Mianza Kasim Kitwana, Ibrahim Koba, Kitwana, Kasim Kitwana na ni kiungo wa kati, lakini leo amepata nafasi ya kuweza kuanza.
Fika kwa Ibrahim Koba. Ameinua macho yake ndani kwa nguvu kabisa. Luka Kichongoengo. Kwenda nje. Cross nzuri ya Ibrahim Koba. Alishinda kucheza Rashid Shila, atumia vizuri. Huyu hapo Hamis Ngoengo. Luka juu vizuri kabisa. Bariki niko Transit Camp Rashid Shila. Michezo mbali. Ka vizuri. Sebastian Fanuel. Zauku Mgala. Kataliwe na Ladhaki Omar. Kitazama mashabiki ambao wamejitokeza hapa wote, asilimia kubwa ni wanajeshi. Hii ni vita wenyewe kwa wenyewe. Katika nafasi nzuri, kaa vizuri mlinda mlango Eli Kimailo. Karegea Wazanga. Katika nafasi nzuri, kaa vizuri Kitwana Kasim Ibrahim Koba. Sebastian Fanuel. Hamisi Mpalu. Hamisi Ngoengo. Yuko na boli Hamisi Ngoengo. Ana mwendo kwelikweli dhidi ya Rashid Shila. Ngoengo Hamisi. Kaa vizuri Omar Shaban. Lakini bado mpira hujatoka. Yuko chini Ngoengo Junior. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Transit Camp. Alifanya madhambi Shabani Omar Mbogo. Mpira wa adhabu kina kuchongwa na kiungo kati Sebastian Fanuel kuelekea katika lango la kikosi cha Transit Camp. Chonga mpira wa adhabu, gweka kichwa katika nafasi, weka wavuni. Bao la kwanza kabisa kwa upande wa kikosi cha Green Warriors. Mlinzi wa kati Paul Kiabo aliunganisha vizuri kabisa mpira wa juu juu ambao ulichongwa vizuri na Sebastian Fanuel na kuweza kutinga wavuni. Yuko hoi mlinda mlango Eli Kimailo.
Nini? Kala kala au nini?
Yuko hoi. Bao la kwanza la kuongoza kwa upande wa kikosi.
Ngoja.
Bao la kuongoza kwa upande wa kikosi ya Green Warriors. Kona nje, faida ni kwa upande wa kikosi ya Transit Camp. Omar Ramadhani Baba Tofu katika nafasi nzuri kwenda mwenyewe, chezoa madhambi. Mpira umekwenda nje na ni kona ya kwanza kwa upande wa kikosi ya Green Warriors, lakini kona ya pili kwenye mchezo wakifanikiwa kucheza
Oya.
kona moja pia kwa upande wa kikosi ya Transit.
Nani kipa huyo akipanga panga.
Kinakochongwa na Sebastian Fanuel. Chonga kona ndani katika nafasi nzuri, cheza vizuri kabisa mlinda mlango Sebastian Fanuel. Kona nje, ni goal kick. Klabu nne ambazo zinacheza katika nafasi ya playoff ya kupambana kutoshuka. Mpira wa kona, kona ya tano kwenye mchezo, kona ya tatu kwa Green, kona mbili ya kuchonga Trans. Bejeza ndani Sebastian Fanuel, katalia na Shabani Omari Mbogo. Hasa Transit Camp imewekwa nzuri kabisa katika nafasi ile. Kaa vizuri Karegea Wazanga ameichukua sasa. Anajaribu kuingia ndani Karegea Wazanga, kuna nani? Ye mwenyewe na bodi. Wazanga! Ha! Karegea Wazanga. Ha.
Ilikuwa ni counter attack nzuri kabisa. Kalegea Wazanga Bukadi shindwa kutumia nafasi. Cheza Fahad Idrisa. Anatoka na boni Ibrahim Koba. Koba Ibrahim fanya madhambi na Peter Nsunza. Itakuwa ni kadi ya manjano. Kadi ya manjano ya pili ikionyeshwa kwa Nsunza kwa pande kosi ya Transit Camp. Kadi ya manjano ya kwanza alionyeshwa Ibrahim Koba, lakini kwa sasa kadi ya manjano imeenda kwa pande kikosi ya Transit Camp. Mlinda mlango Eli Kimailo akitoa maelekezo, manake timu ambayo itapata ushindi ama wingi wa mabao katika michezo miwili katika aggregate ya mabao, manake itasalia katika michuano ya NBC Championship League katika msimu unaofuata. Mgaula Hamisi amecheza katika nafasi imekwenda nje. Abubakar Saad amecheza mbali, Abubakar Saad, Idi Mbaga Momo cheza kwa kichwa, Hassan Gumbo fanya mazambi na Sebastian Fanuel. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi. Mianzo haraka haraka Kalegea Wazanga yuko na boli Wazanga cheza pasi ya nyuma Twalibu Kisatu Othman Shabani Omar amejeza ndani, Luka kichwa Salma Hamis Popo Sebastian Fanuel fanya madhambi mengine. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Green Warriors. Kana alalamika pale Sebastian Fanuel na nahodha kikosi Salum Hamis Popo. Salum Hamis Popo na pacha yake wanafanana hivi hivi, wote wanacheza maeneo ya ukabaji. Mlinda mlango Fahad Idrisa kwa Green Warriors akitoa maelekezo ya kujilinda. Mpira wa adhabu inaenda kuchongwa. Hassan Twalib cheza, Hassan Twalib umeongezwa mwendo kwenda nje, itakuwa ni kona. Kona ya sita kwenye mchezo. Hii ni kona ya tatu kwa Transit. Tayari pia Green Warriors walifanikiwa kucheza kona tatu pia. Mpigaji ni Osman Kisato, amejeza ndani katika nafasi nzuri ile. Luka kichwa Lazaki Omar! Lazaki Omari kompyuta. Lazaki Omari kompyuta anaisawazishia kikosi cha Transit Camp. Mchezaji ambaye yuko kwa mkopo akitokea katika klabu ya Hard Rock ya visiwani Zanzibar, ikitokea Pemba, ikishiriki michuano ya ligi kuu Tanzania visiwani. Hoi Fahad Idrisa, Lazaki Omari kompyuta akisawazishia bao kwa pande kikosi ya Transit Camp. Ilikuwa ni kona nzuri kabisa ilichongwa na nahodha kikosi Osman Kisatu, moja kwa moja ikiwa juu akaiunga kwa kichwa. Lazaki Omari kompyuta metinga vun, bao la kusawazisha ni 1-1 kwa sasa. Mgalula Miss kijiji cha Mkanyageni, kikosi kinaitwa Moja Mbuzini. Sound engineering wa kwetu hapa anaitwa Jacob Manase Junior Robert.
Najua vizuri kijiji hicho cha Mkanyageni, moja ya Mbuzini. Mejaza ndani Shaban Omari Mbomo, guke kichwa Idi Mbaga Momo. Oh! Offside. Kwa makini kabisa. Kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 1 Ramazani Kaloko kutokea Tanga kimesema hapana, ulikuwa uko katika nafasi ya kuotea. Msemaji wa zamani kocha moja Mbuzini Lazak Omar kompyuta. Wachezaji wote ambao walikuwa wanajaribu kuingia wote wamerudishwa benchini. Benchi la ufundi chini ya kocha SD Tandika imebadilisha maamuzi. Ngoja tuweze kuona nini ambacho kimetokea. Ameendelea kubaki Karegea Wazanga, lakini pia ameendelea kubaki na mfungaji bao la kusawazisha Wazawake Omar. Kwenda na boli katika nafasi nzuri. Weka shuti la chini kwa chini katika nafasi kama hata mlinda mlango Idi Mbaga Momo. Leo kuna bato kubwa kati ya Idi Mbaga Momo na Ibrahim Yusuf Mpalo. Huyu hapo beki wa kazi. Kila adhabu yuko kichwa dunia, lakini amecheza vizuri zao kumgala Saidi Musa Ronaldo. Huyo bado katika nafasi sasa. Rastibon shindwa na kwenda Saidi Dire. Dakika tatu zikionyeshwa na fourth official kukamilisha dakika 90 za mchezo. Fourth official Abubakar Mtulo amejeza ndani katika nafasi nzuri, bado yuko nayo, kataliwa vizuri kabisa. Ngoengo Hamis imefika Saidi Dire, mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi. Hamisi Ngoengo, kama kuna maneno anamtolea Saidi Dire, anakwenda nje. Idi Mbaga Momo, nafasi yake ikienda kuchukuliwa na mshambuliaji Mohamed Hussein Sebastian. Sasa sijajua kama huu ni Sebastian Veron ama ni Sebastian Haller, mshambuliaji wa kikosi cha Borussia Dortmund, lakini ndio huyu anaingia. Gonga kichwa Rashid Shila, Mohamed Hussein cheza Abubakar Saad, Shaban Omar mwisho pande. Saidi Dihile amecheza kaa vizuri kabisa za Kumgala, Shaban Omar, Lukonga Salum, Abubakar Saad, Lukonga Salum ameweka katika njia, cheza mbali kabisa za Hukum Mgala, Cheza vizuri kabisa Said Musa Ronaldo kwa Ngoingo. Cheza pasi ile. Kataliwa vizuri, cheza mbali Kitwana lakini amejishambulia mwenyewe. Haya sasa wanaondoka. Mwaipopo Christopher. Abubakar Saad Boban. Cheza moja kwa moja Dunia. Kwenda nje. Lukonga Salum cheza shuti ile lakini kwenda nje. Nafasi ambayo tengenezwa vizuri lakini ameshindwa kuitumia vyema yeye mwenyewe kwa shabaha zake, zikiwa zimesalia dakika chache kukamilika kwa dakika 90 za mchezo. Dimba ni Meja Jenerali Isamuhyo, mtanange mkali kati ya kikosi cha Transit Camp dhidi ya Green katika mechi ya mkondo wa kwanza playoff ya kusalia kwenye michuano ya NBC Championship League kuelekea msimu ujao sema mwaka 24 25. Unaitazama vizuri kabisa TV3 ndani kama chako cha Star Times. Dakika 90 za mchezo zinakamilishwa vyema na mwamuzi wa kati alipotokea ni Pwani, anaitwa Jafari Shaweji. Mtanange mkali kabisa wa mechi ya mkondo wa kwanza ya playoff kati ya kikosi cha Transit Camp ambao walikuwa nyumbani dhidi ya kikosi cha Green Warriors.
Bai tuna toka mimi na mama.
Safari nzuri walianza kwa kuweza kupata bao la kuongoza likifungwa na Paul Kiabo akiunganisha pasi nzuri kabisa ambaye ilitengenezwa na Sebastian Fanuel, lakini baadaye akaweza kusawazisha Lazak Omar kompyuta na kuweza kukamilisha dakika 90 za mchezo zikiweza kuwa sawa sawa, uwiano sawa. Hapa tutasubiri mechi ya mkondo wa pili ambao Green Warriors atakuwa nyumbani. Nani ambaye ataweza kusalia kubaki katika michuano ya NBC Championship katika msimu ujao, na ni klabu gani ambayo itaenda kucheza playoff na timu kutokea First Division League?
NBC Championship League. Championship League Highlights.